Umoja wa Mataifa umesema una hofu kubwa ya kuuawa kwa wafungwa kivita kunakofanywa na wanajeshi wa Russia na Ukraine katika uwanja wa mapambano huko Ukraine. Tuhuma hizo zimetolewa baada ya Ukraine kudai kuwa wanajeshi wa Russia walimuua mpiganaji wa Ukraine aliyechukuliwa video akisema utukufu kwa Ukraine kabla kupigwa risasi. Mkuu wa ujumbe wa Umoja Mataifa unaofuatilia haki za binadamu nchini Ukraine, Matilda Bogner, amesema shirika lake limerekodi mauaji kutoka pande zote mbili. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jana Ijumaa, Bogner alisema wanahofu pia kuhusu taarifa za kuuawa kwa wafungwa 25 wa Russia uliofanywa na majeshi ya Ukraine. Katika taarifa tofauti, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ukraine iliushukuru Umoja Mataifa kwa kazi yao, lakini ilisisitiza kuwa inatarajia umoja huo utajiepusha na hatua zozote zinazoweza kutafsiriwa kuwa ni sawa na kufananisha mwathiriwa na mchokozi.